Mstari wa 16 mpaka 20.
Yeah. Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee,
Yes. Sikia hilo neno, anasema ili kila mtu aaminie asipotee.
bali awe na uzima wa milele.
Yes.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Yes. Haleluya.
Amwaminie yeye
Amwaminie yeye hahukumiwi.
hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa,
Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa,
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu.
Na hii ndiyo hukumu,
Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa
ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
nuru imekuja ulimwenguni.
na watu wakapenda giza kuliko nuru,
Unaona, watu wanapenda giza kuliko nuru.
kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Unaona, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Maana kila mtu atendaye mabaya
Maana kila mtu atendaye mabaya lazima ataikataa tu nuru,
huichukia nuru, wala haji kwenye nuru,
wala haji kwenye nuru.
matendo yake yasije yakakemea.
Unaona sasa, hiyo ni fursa. Mungu ametangaza fursa ya msamaha.
Amina. Amina.
Mungu anaitangaza fursa ya watu kuokolewa.
Amina. Amina.
Mungu ameitangaza fursa ya watu kuinuliwa tena.
Amina.
Mungu ameitambulisha fursa, anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Number one. Number two, ili kila mtu amwaminie. Kwa hiyo hii fursa ni mimi na wewe tunaamua.
Amina.
Hii fursa ni mimi na wale watakaoichangamkia. Kuna wakati tumesikia changamkia fursa, si tumesikia changamkia fursa?
Ndio.
Amen. Sasa hii ni fursa ya muhimu sana kwenye huu mwaka wa Bwana uliokubalika.
Amina.
Na anasema amwaminie yeye hahukumiwi. Mwaka huu mwamini Yesu kwenye maisha yako.
Amina.
Mwaka huu mwamini Yesu kwenye kazi zako.
Amina.
Mwaka huu mwamini Yesu kwenye biashara zako.
Amina.
Mwaka huu mwamini Yesu kwenye kuoa, kuolewa. Mwaka huu mwamini Yesu, inawezekana.
Amina.
Anasema asiyemwamini tayari ameshapokea posho yake, yeye ameshahukumiwa. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ulimwengu uhukumiwe, bali ulimwengu uokolewe katika huyo mwana aliyemleta.
Amina.
Na kingine anasema, na kwa sababu hii nuru imekuja ulimwenguni na watu hawaitaki nuru.
Amina.
Sasa wasioitaka nuru hawawezi kuijia, kwa sababu vibaka wote, wezi wote huwa hawapendi nuru. Wanapotaka kuvamia mahali, cha kwanza watahangaika na taa, na wakigundua lile eneo kuna mbwa mkali, wanachofanya wanaweza hata wakanunua mnofu wa nyama. Naona mara usiku watu wengi si wanafungulia mbwa, mbwa anakuwa anazunguka kwenye mageti kama hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anachofanya ananunua mnofu wa nyama hata kilo 1, akiangalia nini atakipata mle ndani. Kwa anachofanya anaweka ule mnofu sumu, alafu anatupa. Kwa anamtishia mbwa, anaweza kakwangua hata geti, mbwa atafoka, au baadaye anatupa kitu tu. Mbwa akienda anabweka, anaangalia ni nyama. Kwa hiyo biashara ya kubweka habweki tena, anakula nyama, anazirai, wao wanafanya yao. Kwa hiyo mwizi anapambana sana na nuru. Hata hapa kanisani wakiingia hapa, wakikuona una neema ya macho ya rohoni, una neema ya sikio la rohoni, una Mungu anakutumia kwa namna mbalimbali, watapambana kwa namna mbalimbali wazime nuru hiyo. Watapambana kwa njia mbalimbali wazime hiyo nguvu ulionayo. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo wasikuzime wewe.
Amina.
Wewe ni mtu wa thamani mwaka huu.
Amina.
Mwaka huu umebeba mafanikio ya huduma wewe.
Amina.
Wewe ndio umebeba matokeo makubwa.
Amina.
Na kuombea Mungu akulinde na mabaya yote mwaka huu.
Amina.
Huu ni mwaka wa Bwana uliokubalika.
Amina.
Na maana ya mwaka wa Bwana uliokubalika, maana yake Mungu amekutangazia neema ya kuponywa.
Amina.
Mungu amekutangazia sasa rehema.
Amina.
Sasa uachiliwe.
Amina.
Sasa wewe usiwe mtumwa tena.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni fursa ya kwanza. Fursa nyingine ambayo tunaiona Anawaweka huru waliokuwa kwenye vifungo. Unaona fursa inayofuata, tunawekwa huru mbali na vifungo vya kimwili na vya kiroho. Vifungo vya kimwili ni hali ya mtu anakuwa, nitumie mfano halisi jamani, umaskini ni kifungo, tusifarijiane. Amen.
Amina.
Umasikini ni kifungo, kama kilivyo kifungo cha magonjwa, kama kilivyo kifungo cha mashetani, kama kilivyo kifungo cha mambo mbalimbali. Sasa Mungu anaitangaza fursa ya watu kuinuliwa. Mungu anaitangaza fursa ya watu kufunguliwa na vifungo vya uharibifu. Anaachilia hali ya kufanikiwa. Na jambo lingine, anawarejeshea matumaini waliovunjika moyo. Tuliposoma Isaya 61 mstari wa 2, ametuambia hivi, na kuwafariji wao wafanyao nini? Walioumia. Isaya 61 mstari wa 2 anasema hivi, na kuwafariji waliao. Mungu anataka huu mwaka uwe wa kufarijika,
Amen.
usiwe mwaka wa machozi.
Amen.
Unaweza kuwa unatabasamu mchana, lakini usiku unapokuwa peke yako unalia machozi. Unapokuwa peke yako master bedroom yako unalia machozi. Mungu anasema hapana, huu ni mwaka wa kufarijika.
Amina.
Ni mwaka mzuri, ni mwaka wa furaha, ni mwaka wa amani, ni mwaka uone matokeo.
Amina. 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 Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Sababu Mungu anataka kukufariji, anataka kunifariji, anataka kutufanyia mambo ya pekee.
Amina. Amina.
Sasa tunapoelekea na mwisho, tusifu kidogo, alafu tufanye mambo fulani tuondoke. Sikia, jambo lingine analofanya, anabariki na kurekebisha maisha ya watu wake ambayo yalikuwa yameharibika. Amen.
Amen.
Mwaka wa Bwana uliokubalika, maana yake Mungu anakuja yeye, la kwanza analeta baraka, anakubariki.
Amina. Amina.
Neno baraka ni kinyume cha laana.
Ndio.
Neno kukubariki ni kukutoa kwenye mazingira ambayo ukweli ulikuwa hubarikiwi. Yeye anakuhamisha, anakutoa eneo la kuna watu hawapandagi kipato, hawapandagi mishahara, lakini kuna mtu akiingia tu ofisini anapanda madaraja, miezi 3 kapanda, miezi 6 kapanda, miezi 9 kapanda, mwaka unaisha ana mavyeo. Amen.
Amen.
Kwa nini? Kuna wengine, nikwambie ukweli, wana vibali. Amen.
Amen.
Wana vibali, na wengine wanapanda kwa sababu wanabeba vibali vya wengine.
Wengine.
Lakini leo sitaki kuzungumzia sana upande huo. Leo nataka sana nizungumzie upande wetu, namna Mungu anavyotubariki kwa neno hili.
Amina.
Amen.
Amina.
Sinaeleweka?
Amina.
Nataka tutoane kwenye hali ya visingizio, sawa?
Amina.
Tuje kwenye hali ambayo najua ni mimi. Mwaka fulani huko nilikotoka, mwalimu alifundisha somo lilinibariki sana. Alinifundisha akasema hivi, anaitwa George Mkandawile. Akasema hivi, kila mmoja anachangia mazingira ya eneo yalivyo.
Ndio.
Yaani kila aliye kwenye mtaa wako hapo, hali ya ule mtaa, wewe unachangia ule mtaa kuwa ulivyo.
Ndio.
Akaniambia mimi nachangia pale mtaani kwangu namna kulivyo, mimi ndo nachangia hali iwe ilivyo. Alinitia hasira yule baba. Nikagundua pale kulikuwa kuna waganga wa kienyeji. Nikasema hii hali kumbe mimi nachangia hii. Sasa kidogo mimi nina tatizo la kupiga kelele ya maombi. Amen.
Amen.
Mara moja nikaliamsha. Nikasema nikaanza tu maombi kwanza nyumbani. Maombi, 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 maombi. Alafu unapoanza maombi yenye malengo, yenye mkakati, unachukiwa.
Ndio.
Yaani lazima watu wakuchukie.
Amen.
Basi vitoto vyangu vipitia ambushi nyingi sana. Mara vinapigwa mawe, mara vinafanywa nini? Kasema sawa. Ndio mimi mlokole katoka wapi atuvuruga hapa?
Baadaye nikaanza tangazo, jamani, mwenye shida, mwenye nini, watu hao. Mama mmoja alikuwa na mimi kajumba kako kadogodogo kama korido la kwenda bafuni, unaona? Kwa kabili atoe sebule yake kubwa, unaona? Ama mtumishi, njoo tujimwage hapa bwana, ule mtaa nikaukamata. Mmoja wapo nikakutana naye nani anayeshambuliana nami ni mchungaji wa kanisa moja, sitalitaja, na ndo alikuwa analoga mke wake. Sasa anaenda anasimama anahubiri kama mimi hivi, lakini ameroga mke. Unaona, mchawi. Sasa leo nataka nitoke kwenye visingizio. Leo nataka nikae kwenye nafasi yangu, mimi nachangiaje? Amen. Sinaeleweka? Lengo langu nini? Tutembee, sisi ndio wajenzi wa ufalme. Amen. Sisi ndio wajenzi wa ufalme huu tuliouchagua sasa. Sisi ndio tutaleta mabadiliko. Nikishapona mimi, ukishapona wewe, mitaa yetu itabadilika. Watu, ninawaambieni bado mapema, Januari huu tarehe 19 leo.
Amen.
Na kama wewe ni mkweli na huna roho mbaya, hebu angalia tulivyoanza Januari ya mwaka jana mpaka Januari hii, una hali gani? Amen.
Amen.
Una hatua yoyote umepiga? Una mahali popote umesogea kidogo? Sasa Mungu anasema mimi na wewe tusilizike, anataka tusogee. Amen. Viwango vile vikubwa zaidi ndio tuvifike, yaani ifike mahali badala ya kwenda kuoga na ndoo, sasa tuanze kuogelea kwenye swimming pool zetu.
Amen.
Si nimeleka?
Amen.
Nina maana hii, yaani natamani unielewe katika lugha ninayo, nirahisishe ninachotaka kukisema. Yaani nataka tuanze kuogelea kwenye baraka zetu.
Amen.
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 Yaani tusiwe na baraka za kuwaza sana. Yaani ifike mahali sasa, amen, uwe na swimming pool la baraka.
Amen.
Ndio maana yangu. Yaani baraka tele kwako, na inawezekana.
Amen.
Lakini ukijua mwaka wa Bwana uliokubalika. Na mwaka wa Bwana maanake ni fursa ya kusamehewa kama nimekosea, kama nimeenda kinyume, kama nilifanya makosa haya na yale, lakini pia ni fursa ninayopewa ya kuachiliwa huru kwenye vifungo vya magonjwa, vifungo vya umaskini, vifungo vya mateso, lakini pia ni fursa ya baraka. Sasa Mungu anakuja kinyume na hali duni. Amen. Anakuja kinyume na hali ya matatizo. Mkapa kwenye kipindi chake cha utawala alianzisha kipindi fulani kinaitwa TASAF. Lengo la TASAF tunalijua nini? TASAF inashughulika
Kusaidia watu wasiojiweza.
Wasiojiweza. Sasa Mkapa hawezi kuwa anasaidia wasiojiweza, Mungu asiwasaidie watu wake. Si naelewana? Nataka tuone mpango wa Mungu ulivyo ni mkuu zaidi kuliko ya wafalme tulionao. Maana wao wanadukua tu kidogo, sawa? Lakini Baba yetu wa mbinguni ana mambo makubwa zaidi. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwenye hicho kipengele tunaona ni Mungu anatangaza baraka. Sasa naomba tusome maneno haya. Tusome Mambo ya Walawi sura ya 25. Mambo ya Walawi sura ya 25. Tuone maana ya uhuru katika maandiko matakatifu. Sasa natamani tusome kwa kugawana gawana. Natamani tuisome sura yote Mambo ya Walawi. Haya ni maneno ambayo Mungu mwenyewe anayatangaza. Mambo ya Walawi 25.